Kwa hivyo wakati uliopita tuliangalia vitenzi vishirikishi, tukasema kwamba vitenzi vishirikishi ni aina ya maneno ambayo huonyesha hali, tabia au mazingira ya vitu. Vitenzi hivi vinaitwa vishirikishi kwa sababu hushirikisha kitu au mtu au hali au tabia fulani. Na vitenzi hivi, vitenzi vishirikishi huwa ni vya aina mbili. Kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Pia tukaeleza kwamba vitenzi vishirikishi vikamilifu ni vitenzi ambavyo huchukua viwakilishi nafsi na viwakilishi vya wakati na hali na, li, ta na me. Kwa hivyo mifano ya vitenzi hivi ni kuwa, weza, kwenda, taka, kwisha, ngali na kadhalika. Kisha tukaona mfano katika sentensi pale katika vitabu vyetu Kiswahili Kitukuzwe kidato cha pili. Matumizi katika sentensi: amekwisha kusema hivyo mara nyingi. Kwa hivyo kitenzi kishirikishi kikamilifu ni amekwisha. Mimi ninataka kurina asali, ninataka ndicho kitenzi kishirikishi kikamilifu. Vitenzi vishirikishi vipungufu. Kwa hivyo katika somo la leo tutaangalia maana ya vitenzi vishirikishi vipungufu, kisha tuangalie mifano katika sentensi. Ni vizuri sana uwe na uwezo wa kujua, je, hiki ni kitenzi kipi? Kwa hivyo vitenzi vishirikishi vipungufu ni vitenzi ambavyo havina viambishi vya wakati, huchukua viwakilishi nafsi na viambishi ngeli. Mifano ya vitenzi hivi ni kama si, ni, ngawa, ngali na tu. Kwa hivyo mfano katika sentensi ni mimi ni mwanafunzi katika shule hii. Kwa hivyo kitenzi kishirikishi kipungufu ni ni. Changu si chetu. Kitenzi kishirikishi kipungufu ni si. Yeye angali mgonjwa. Angali ndicho kitenzi kishirikishi kipungufu. Kwa hivyo kuna zoezi pale. Tumia vitenzi vishirikishi vipungufu mwafaka kukamilisha sentensi hizi. Mchagua jembe dash mkulima. Naam. Mchagua jembe si mkulima. Mimi dash ninaandika insha ya hotuba. Mimi ningali ninaandika insha ya hotuba. Huku kwetu dash kuzuri. Huku kwetu ni kuzuri. Pia unaweza kusema huku kwetu si kuzuri. Vizuri sana. Kwa hivyo kuna zoezi nyingine hapo, swali la pili, natumai katika wakati wako utakuwa na uwezo wa kujadiliana miongoni mwenu ili uweze kuona iwapo umeelewa au haujaelewa. Pia ni vizuri uweze kuniuliza maswali au pia kumuuliza mwalimu yeyote wa Kiswahili kuhusiana na swali ambalo unalo. Sawa? Kwa hivyo tuendelee zaidi katika kuangalia aina za vitenzi. Kuna vitenzi sambamba. Nani atatusomea pale maelezo? Naam.
Matumizi ya vitenzi viwili au zaidi kuwa pamoja ili kutoa maana kamili hutupa muundo wa vitenzi sambamba.
Kwamba matumizi ya vitenzi viwili au zaidi kwa pamoja ili kutoa maana moja kamili hutupa muundo wa vitenzi sambamba, na muundo huu wa vitenzi sambamba huwa ni matumizi ya vitenzi visaidizi na vitenzi vikuu. Wakati uliopita pia tuliangalia vitenzi vikuu na vitenzi visaidizi. Kwa hivyo durusu ili uweze kujua zaidi. Vitenzi hivi, yani vitenzi visaidizi na vitenzi vikuu, huchukua kiambishi vile vile cha awali. Hali kadhalika huonyesha wakati. Mfano katika sentensi, amekuwa akilia.
Amekuwa akilia. Amekuwa ni kitenzi kisaidizi, akilia ni kitenzi
halisi.
Alikuwa amelala. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi.